Hakuna jambo ambalo limefurahisha sana Watanzania pamoja na mashabiki mbalimbali wa Tanasha Donna kutoka Kenya, kutoka Uganda na sehemu mbalimbali za dunia kama kitu ambacho Tanasha Donna anakifanya sasa hivi. Sasa hivi Tanasha Donna amekuwa ni Bi Aisha kwelikweli. Kama ambavyo najua kuanzia mwaka 2020 tulipata jina jipya la Tanasha Donna kutoka kwenye Tanasha Donna na kuingia kwenye jina la Bi Aisha, na hili aliweza kutuelezea kakake Diamond Platnumz Ricardo Momo. Alisema kwamba alipata shida sana katika kumshawishi Tanasha Donna kutoka kwenye dini ya Ukristo hadi kuhamia kwenye dini ya Kiislamu. Na sasa hivi ambavyo tunaongea, Tanasha Donna ni Muislamu mzuri tu ambaye anafuata taratibu zote, na hili jambo linafurahisha sana mashabiki kwa sababu ingekuwa ni mtu mwingine baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz, na yeye angeona hakuna haja tena ya kuendelea kwenye dini ya Kiislamu. Lakini Tanasha Donna kwa sababu ni mtu mwerevu na vitu kama hivyo, ni msomi, akaona hapa hapana, lazima niendelee kwenye dini ya Kiislamu ili pia mwanangu aweze kukua katika malezi ya dini ya Kiislamu. Hili ni jambo ambalo limetufurahisha sana. Sasa kuna posti mbalimbali ambazo Tanasha amekuwa akiziposti baada tu ya kurudi Kenya, na of course kama ambavyo unajua Tanasha Donna alikuwepo Tanzania nyumbani kwa Diamond Platnumz, alikaa pale zaidi ya siku 5 na sasa hivi amerudi rasmi Kenya kwa ajili ya kuendelea na mfungo wa Ramadhani, lakini pia kwa shughuli zake za hapa na pale. Lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo vinatufurahisha sana sasa hivi kutoka kwa Tanasha Donna. Unajua mwaka huu ulipoanza kuna watu wengi walikuwa na hofu kwamba Tanasha Donna huenda anaweza akachukua maamuzi magumu, kwa sababu ilionekana kama ni mtu ambaye anapitia stress nyingi sana, anapitia mawazo mengi sana, kwa sababu ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram alikuwa ameshaanza kufuta vitu mbalimbali, alikuwa ametoa profile picture yake na vitu kama hivyo. Hii ikapelekea watu wengi kuhisi kwamba huenda Tanasha Donna sasa hivi ana stress pamoja na mawazo ya kutosha. Sasa kupitia Instagram account jana, Tanasha Donna kuna posti mbalimbali ambazo alikuwa anaziposti. Posti ya kwanza ilikuwa inaonyesha alipofika nyumbani kwake, anaonyesha nyumba yake ipoje na vitu kama hivyo, ni nyumba nzuri tu, anaishi maisha mazuri. Lakini pia baada ya hapo akaendelea kwa kuposti chakula, futari ile ambayo aliandaa kwa ajili ya kufungulia siku ya jana, kwa ajili ya kufuturu. Hivyo asilimia kubwa ya watu wengi sasa hivi wanamsifia sana Tanasha Donna na kusema kwamba huenda kuna kitu amekipata alipokuja Tanzania, furaha yake imerudi, anaonekana ni mtu mpya na anaendelea kuposti vizuri kabisa kupitia Instagram. Lakini pia kuna neno ambalo mashabiki wameamua kutoa kwa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Kuna comments mbalimbali na hizi comments zinamhusu Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Ni baada tu ya Tanasha Donna kuposti video mbalimbali zikionyesha anafuturu pale. Hapa chini tunaona mashabiki wanasema hivi, jamani, kwa nini mliachana wewe pamoja na Diamond Platnumz wakati sasa hivi hii futari ungekuwa unamwandalia Diamond Platnumz, mnafuturu vizuri kabisa kwa amani na furaha kama mke pamoja na mume, ingekuwa ni jambo zuri kabisa na ingekuwa ni jambo la heri sana, kwa sababu nyie mlibahatika kupata mtoto mmoja na vitu kama hivyo, basi ingekuwa ni vizuri zaidi kama wewe na Diamond Platnumz mkiendelea kama mke pamoja na mume. Hilo ndio jambo ambalo mashabiki wengi wanaliwishi sana baada tu ya kuona video mbalimbali ambazo Tanasha Donna aliposti namna ambavyo ameiandaa ile futari nzuri kabisa, na watu wanawishi kwamba hiyo futari ingeliwa na msanii Diamond Platnumz ambaye kwa sasa hivi yuko hapa hapa Tanzania. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wanasema kwamba Tanasha Donna, jitahidini kama umekubali kwenda Tanzania na mkonana na Diamond Platnumz, basi jitahidini pia kuweka mambo sawa ili tu uweze ukaishi vizuri na Diamond Platnumz kama mume na mke, na Ramadhani ijayo basi muweze mkafanya pamoja. Hilo ndio jambo ambalo watu wanamshauri Tanasha Donna, lakini pia watu wengi sana wanatamani Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna warudiane, kwa sababu wanasema hii futari ingependeza sana kama pale ambapo Diamond Platnumz na Tanasha Donna wangekaa kwa pamoja kula kama mke na mume, ingekuwa ni jambo la heri sana. Hizo ni comments mbalimbali kutoka Instagram. Hapo chini ni kuombe wewe uweze ukatoa maoni yako kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Watu wengi wanawishi siku moja iweze kutokea wawili hawa wawe pamoja na kufuturu pamoja, kufanya Ramadhani pamoja, ingekuwa ni jambo la muhimu sana na ni jambo zuri sana. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.